Bana, hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher, na katika siku ya leo ni kwamba katika ofisi zetu za Simamia TV tumetembelewa na mashabiki wa Simba na Yanga. Hawa ni watani wa jadi na wamekuja hapa ili tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na swala zima la msimamo wa ligi kuu NBC Premier League ambayo inaendelea kwa sasa katika msimu huu wa 2021. Hivyo nikupeleke moja kwa moja ofisini ili tuweze kuzungumza nao. Na kama ambavyo unaweza kuona upande wangu ama upande wako wa kulia wako mashabiki wawili wa Yanga, wananchi hao. Lakini upande wako wa kushoto ambao unaona wawili, hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club, wana Msimbazi, wanajiita wao kindakindaki ama damdam, na wamefika hapa sasa. Pengine kwa kwanza kipindi chetu tuanze na mashabiki wa Yanga. Nani anaanza? Wana Yanga.
Mimi hapa.
Ehe, dogo kabisa unaanza wewe. Ehe. Tunaona sasa mlikuwa namba moja na mmebakia namba moja, lakini sasa Simba wanakuja spidi spidi, wako nyuma yenu, sasa wamechukua nafasi ya pili. Mnadhani kwamba mwaka huu ama msimu huu kikombe kitakuwa chenu au kwa awamu ya tano Simba wanachukua tena?
Mi kwa mtazamo wangu kabisa naona Yanga tuko vizuri, hatuna shida yoyote na tunaweza kuchukua ushindi na tukachukua na kombe.
Na kitu gani ambacho kinakuthibitishia kwamba Yanga kweli msimu huu mtajikongoja mweze kuchukua kikombe?
Kikubwa tuna wachezaji wazuri wenye kudifensi vizuri vizuri. Tuna wachezaji kama wakina Mayele, tukiwa nao wale tunaweza kushinda.
Na tunaona mashabiki wengi wa Yanga mtaani wanazungumza kwamba ujio wa Manara katika klabu yenu itawaongezea ushindi. Hili lina ukweli?
Ni kweli kabisa, sababu Manara ni msemaji bora kabisa.
Si kwa muonekano wetu Yanga kwanza ni kama bahati nasibu, unajua kwanza sina hata si tuna wachezaji wazuri na kombe si lazima tulichukue.
Kitu gani sasa kinawathibitishia kwamba kwa awamu ya tano tena mnaweza mkachukua kikombe?
Unajua ni kama bahati mbaya ilitokea, kuteleza sio kushindwa, tunaweza tu kuchukua.
Kupitia wachezaji mlionao au kitu gani kinakuaminisha kwamba Simba mnachukua?
Kama wachezaji tunao na kupitia wachezaji tunaweza kuchukua.
Tunarudi pia kwa shabiki wa pili wa Yanga. Ehe.
Fresh baba. Kwanza napenda kuwasalimia wazee wa Yanga, mambo vipi? Hata kama msipojibu kwa muda huu, najua mtanijibu wakati mwingine. E bana, mimi ndo mshabiki wa Yanga, kitu mpya pale pale kwa Konde Gang, Konde Music, na ni mshabiki wa Yanga ambaye mimi mwenyewe namkubali. E bana, wao hata kama wakiongea ongee parapata parapapa, sisi tunajua kwamba sisi tutazidi kuongoza kwenye game. Wao wasipambane kwamba watachukua kombe, sisi wenyewe tuna uhakika kwamba kombe tutalichukua msimu huu pasipokuwa na shida.
Tunaona pointi zenu Yanga na pointi za Simba zimeanza kukaribiana. Hauoni kama hii ni hatarishi kwenu mkashindwa kuchukua kikombe kwa mara ya tano?
Kwa upande mwingine mimi naweza nikasema kwamba si kwamba ni hatarishi wala nini. Wao nadhani mwaka ulioisha wao walikuwaga mbele na sisi huu mwaka ni wa kwetu. Wao wafanye wanavyotaka, sisi tuna uhakika kwamba hawatotufikia hizo pointi wala nini. Wao watazidi kuwa watoto na sisi tutazidi kupanda juu pasipokuwa na shida yoyote baba.
Kutoka nafasi ya nne na sasa wameingia nafasi ya pili ambapo hauoni hapo kama wanaweza wakawapindua?
Sidhani kama wataweza kutupindua kwa sababu unajua kila kitu kinapofanywa kinafanywa kwa wakati ambao sisi tunakuwa tumeshajipanga. Wapange kikosi, tutapanga kikosi. Waongoze mbele, tutafuata mbele pasipokuwa na shida bro.
Lakini nasikia kwamba mashabiki wa Yanga kinachowapa jeuri na kujiaminisha kwamba mnaweza kuchukua kombe ni kwa sababu ya Manara.
Hiyo haijalishi kwa sababu kila mmoja anaongea la kwake, ushaelewa? Acha wao waongee kwamba ni Manara. Haji Manara alikuwa kwao, mbona sisi tulikuwa tuongee hiyo utopolo? Lakini leo kaja kwetu wanaongea maneno mengi asipokuwa na msimamo, asipokuwa na msingi. Lakini mimi nasema hivi, waongee, walopoke, wafanye wanavyovitaka, lakini mimi na uhakika Haji Manara hata kama yupo kwetu tumemkaribisha na tutakaa naye freshi na tutazidi kunyoka mbele.
Kikosi mlichonacho ukilinganisha na misimu iliyopita, unataka kuzungumzia kwamba ni Kikosi bora kuliko vikosi vyote ambavyo vimepita misimu ambayo hamkupata vikombe.
Sisi kwamba niongee kwanza kitu kimoja. Si kwamba vikosi vya nyuma na kikosi cha sasa ni moto ndo ule ule, unazidi kuwaka na unazidi kubamba moto. Haijalishi ni kikosi ambacho tulikuwa tumekipanga nyuma, na kila kitu unapokitengeneza nadhani hakinaga, hakuna kitu ambacho kinakosa mapungufu. Kile kilikosa mapungufu, lakini hichi hapa yale mapungufu ambayo kwa nyuma tulikuwa tumeyaacha, sasa hivi ndio yanazidi kuongezeka. Pasipokuwa mapungufu, unakuja uwezo mkubwa kwa kikosi ambacho tunacho sasa hivi na Haji Manara akiwemo. Nadhani sisi tunamkubali pia na wana Yanga zaidi, pasipokuwepo mimi, wote wanamkubali.
Tunarudi kwa shabiki mwingine wa Simba. Umemsikia mwenzako wa Yanga kile ambacho ameweza kuzungumza. Tunarudi kwako sasa.
Ndio, nimemsikia anayozungumza ni kweli, hapo sahihi, lakini sisi kikosi chetu kiko vizuri sana. Ndio.
Kiko vizuri kwa namna gani? Labda hapo tuelezee, labda pengine kwa usajili mlioufanya ama ni kitu gani ambacho nakizingatia, kwa sababu ukiangalia mlikuwa nafasi ya nne na kitu ambacho kiliwafanya mkapoa, lakini tumeona kwenye michezo ambayo mmeendelea sasa mmepanda mpaka nafasi ya pili.
Ulikuwa ni kutokuwa na udhaifu wa wachezaji viwanja vile tulivyokuwa tunavichezea. Sasa kidogo wameshazoea, ndio maana unaona tunazidi kupanda juu.
Hivi ni kweli swala la Manara kwenda Yanga limefanya timu yenu iweze kushuka viwango?
Hapana, hilo sio sahihi, sio sahihi.
Kwa nini sio sahihi? Kwa sababu toka Manara ameondoka tumeona matokeo yenu hayakuwa mazuri sana.
Manara sio kwamba ndio alikuwa anatusababishia matokeo yetu kuwa vizuri, hiyo sio sahihi.
Bali ni nini sasa ambacho kilikuwa kinawapa ushindi, kilichokuwa kinawafanya msifanye vizuri?
Ni ubora wa timu, ubora wa timu. Timu ikiwa bora na matokeo yatakuwa bora.
Kwa Yanga hii, timu hii, moto huu. Simba mtuelezi kitu nyie.
Ah.
No.
No, no, no.
Hivi
Haijawahi, haijawahi hiyo, haijawahi. No, no, no. Sema.
ukikutana pale na Papi Osman Sako akawatuliza pale,
Alafu ni
Subiri, nyamaza.
anaweka kule kwa Duncan Nyoni, unaleta huku, unakutana na Chris Mugalu the Animal,
Eh?
Tulia. Mcheki kwanza pale. Kwanza namtenga pale kikosi changu, kiungo changu hatari mahiri.
ona.
Ushaelewa? Pale kuna mkoko tunombe.
Afu unanyamaza, unanyamaza. Faisal kwanza hapo hapo.
Ah, hamna.
huwezi kuweka hapo.
Hamna, haijawahi, haijawahi.
Na kuna mkata umeme Tadeo Lwanga anawazima, anawazima.
Ah, hamna. Kuna yule Mayere.
Asante.
Umesikia? Umesikia?
Mayere atakutana na Peter nani Banda,
Subiri.
Morocco umeshamsikia Morocco?
umeshamuona Morocco?
Ona, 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 ona.
Tumemjua ndio.
Ona.
Kuna Duncan Nyoni,
Subiri. Kwanza sikilizeni hilo jina.
Ona, ona.
Subiri, sikiliza hilo jina.
Subirini sasa.
ndio tunalisikiliza.
Morocco.
Umeshasikia?
Ona, ona.
Moto.
Unaweza kuitaja mara tatu Morocco?
Morocco, itaje
Unaweza
Hamna.
mara tatu.
kuitaja?
Itaje.
Sasa nikitaja itaniingizia mkosi.
Itaja kwanza.
Sio itakuingizia
Hamna
Mkosi ni
mkosi.
mkosi huyo, Yanga mkosi.
mkosi huo, mkosi.
Kwanza itaje ndio utasikia sasa maana yake.
Yanga mkosi huyo. Ah, Yanga
Maana yake sasa huo utakuwa ni mkosi, ndio.
Ingekuwa ni mkosi, subiri, ingekuwa ni mkosi. Na kwa jinsi mlivyo, msingemfukuza Manara. Alafu isitoshe muangalie mlivyo wa shamba.
Subiri.
Manara yule ndio
Subiri, wanamtoa Manara, kumlipa hawamlipi, uone walivyo washenzi. Na raundi hii Manara katoka kwao, magoli yameanza kuwaingilia.
ila
Kwanza
Namna gani?
sema nini?
unaweza
Mwijakwena alisema kwamba Simba ikifungwa atakimbia uchi wa mnyama. Mbona hajafanya hicho kitu? Mbona hajafanya?
ni maneno,
Unajua ni maneno yapo hata kwenye ubao, unajua.
ndio.
Kwanza si kama Manara yule. Alitoka kwetu, si ndio?
Ndio.
Na nyie mkapokea ko, si yule tulishamtumia nyie.
Tushamtumia, tushamaliza shida yake, yani shida yake kwetu ishaisha.
Yule tulishamaliza.
Cha kwanza mlisema,
Ndio, sema
Nyie
umesikia?
sema.
Manara kwanza nawapa tumaini, lakini amesha kuja kwetu kutupa tumaini sisi.
Baba, baba.
Sasa sisi tumaini letu kwake
Unaona,
Sikiliza,
limeshaisha,
unaona?
sio tumaini letu.
tumaini lake kwetu limeshaisha.
Tumaini letu, wewe tumaini letu nalijua hilo. Sikilizeni niwaambie. Nyie hivyo vyote mtaropo, subiri.
Ona, ona, ona.
Mbona unanyeshwa? Sikiliza nikwambie. Raundi hii mtaongea sana kuhusu Manara, lakini Manara mjue kwamba Alikuwa ni mganga wenu lakini mmefeli.
Sio mganga.
Ila no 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 no.
Sasa hivi ni mganga wenu eti.
Cha kwanza na cha msingi
Sasa hivi mganga wenu.
Kwetu hatujamchukulia kama mganga, kwetu tulimchukulia kama sikiliza, sisi
unasikia? Sikiliza.
Kama wizard.
tulimchukulia kama wizard kitu gani?
Sikiliza.
Ona.
Tulimchukua kama muongozaji mwema mzuri anayejua maana ya mpira.
Yaani hapo mlimchukulia, lakini
Na mtabaki kwa wadogo zetu tu.
Cha msingi unasikia?
siku zote baba ni baba.
Subiri.
Siku zote baba ni baba.
Subiri nikwambie. Goli moja mlilolifunga dakika za mwisho mlipambana mkashindwa, la mwisho lenyewe mmeliotea, lakini mmepandwa nyege utafikiri mna mimba.
Sio tumeliotea. Kwa hiyo
Subiri kwanza
No, no, no,
sio tumeliotea,
niwaambie.
haipo, haipo, haipo.
Subiri cha kwanza niwaambie.
tulifunga. Ukifunga
Subiri. Cha kwanza, tangu muuze Miquissone na Chama, Simba ilionekana ina mapungufu.
ndio. Sio mapungufu.
Ya kweli kweli.
Sio mapungufu.
Hamna mapungufu pale.
Ni kwa nini?
Pale hamna mapungufu.
Ya.
Tuliongeza juhudi.
Eti
Sasa juhudi gani
Unaona?
Anyway,
mlizoongeza?
sikiliza nikwambie hapo.
anyway, unajua?
Subiri nikwambie. Eti katolewa.
Sio oh.
Eti katolewa Tuisila Kisinda kaondoka.
Huo ni umama. Huo ni umama.
Eti sasa raundi hii tunataka tuwanyoshe. Mlimnyosha nani? Kuna kombe la
Huo ni umama.
Sasa
Haya,
kunyosha.
Huo ni umama. Huo ni umama.
huo ni umama, unatushikiaje hapo?
Huo ni
Huo ni
kingine.
umama. Huo ni umama.
umama.
Subiri.
Ehe.
Kingine ni kwa nini Mo aliamua kujitoa kwenye wenyekiti?
Ndio.
Ya.
Ndio.
Ni kwa kuwa muda mwingi anatumia waga, muda mwingi anakuwa hayuko nchini, anakuwa yuko nje, anakuwa yuko
No.
Uone sasa mlivyopunga.
nje, anakuwa yuko nje.
Subiri wewe, unaropoka sana utafikiri unanyesha.
Sikia, sio
Hakuna mvua inaonyesha. Uangalie sasa mlivyo wapuzi. Mnamfukuza kocha wenu. Yaani jamani, mimi naangaliaga hapo paka pananichanganya.
Didier Gomes alikuwa ni kocha bora.
Acha, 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 acha.
Sema hamkumtumia.
Inabidi tu sio
Amna.
Tangu muuze Miquissone na Chama ilionekana mapungufu mengi sana.
hatumkumtumia. Inabidi turuke na Waafrika.
Ila kweli eti turuke na Waafrika.
Hiyo haipo, hiyo haipo.
Waafrika
Tuwainue na kina nili, kina Selemani Matola.
kina Selemani Matola.
Ndio tuwainue na wenyewe.
Na zitakuwa tore kama ni Matola, zitakuwa nore.
Ndio nini sasa?
Sasa
Huo ni umama.
Ona.
mi kama mimi sasa, unasikia?
Ehe.
Mngekuwa na akili iwe kwa hela yoyote, mrudisheni Chama au Miquissone.
Hiyo haijawahi.
Na nyewe mrudisheni Kisinda.
Hiyo
Nani?
Sisi tuna
haijawahi.
Kisinda.
wachezaji zaidi yake.
Subiri. Ngoja niwaambie.
Na sisi ndio maana
Sisi subiri. Sisi tunawapatia hilo jambo, tunawashauri ili muwarudishe. Na
Aya.
nyie hamwezi kutushauri.
mkiwa subiri,
Nyinyi.
Nyie hamwezi kutushauri sisi.
subiri, mbona mnapandwa nyege? Ili mkiwarudisha ndio utakuwa ushindi wenu.
Matusi sasa rafiki yangu.
Si matusi, si tuna sasa watani wa jadi sisi ni watani.
Sisi ni watani wa jadi, si ndio?
Watani wa jadi sema nini?
Cha kwanza, japokuwa amechukua misimu minne inafuatana,
Ona, ona. Ehe.
Ndio.
Nyie mingapi?
lakini si bado tuko wakubwa wenu kwa makombe 27.
One team, one team, one dream.
Itakuwa paka wani diridi.
Sema nini?
Kama ni wani dimu, itakuwa paka wani diridi.
No, no. Sema nini? Nyie mtabaki kwa wadogo zetu. Si tunawatumia watu, tunawapa nyie.
Simba makorokoro.
Utoporo Yanga.
Tunawapa nyie.
Kwa kumalizia sasa, nataka tumalizie kipindi chetu kwa namna hii. Nisikie maneno yenu ya kumalizia kipindi chetu cha leo.
Bwana, wana Simba, mimi nawaambia tu kitu kimoja.
Ndio.
Nyie ni Simba, sikatai.
Ndio Simba.
Mnyama.
Wanadamu eti wanyama, nyie mnajua kunguruma porini?
The animal.
Nasema hivi, sikiliza. Nasema hivi, raundi hii mtakuwa Simba, mtamwaga damu, lakini mkumbuke mnazikwa kwenye jeneza la mbao.
Brother, hiyo ni safari ya kila mmoja.
Subiri, nataka niangalie.
Ndio.
Subiri tu, si tumalizie tu kwanza hata tusihangaike navyo.
Msibaki mnabishana bure.
Malizia, tusihangaike.
Cha kusema tu.
Tutaangalia atechukua ubingwa wa NBC Premier League.
Yeah.
Ndio, ndio, ndio.
Subiri.
Sawa, na unajua
Katika timu ya Simba yajayo
Yanafurahisha. Na katika Yanga,
safi sana.
Simba oe.
yajayo yanafurahisha, nyie ndio mtahuzunika.
Yanahuzunisha.
Ila.
Ngoja tutaangalia baadaye.
Oya, achana na mabwege, si twende zetu.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV na Simamia.com, ni kwamba mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo, ambapo tumekuwa na mashabiki wa Simba na Yanga ambao wametutembelea katika ofisi zetu na wameweza kusikia kile ambacho wamekizungumza. Na hawa ni mashabiki ambao wanapatikana katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, na wameweza kuzungumza yale ambayo wameweza kuzungumza. Mimi sina cha kuongeza wala sina cha kupunguza. Naitwa Goodluck Christopher na ni Simamia TV na Simamia.com.